Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatuhu wa salamuhu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ndugu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikia kwa siku kama ya leo uliokuwa tukufu na kwa mwezi uliokuwa mtukufu na sehemu ambayo kwamba ni tukufu katika msikiti ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema khairul biqa'i almasajidu wa sharrul biqa'i alaswaqu, makawanda ambayo ni bora ni misikiti. Na alama moja ya mu'min, ukitaka kumfahamu basi mtizame, je, yeye na msikiti uko namna gani? Utapomwona mtu amezoea kwenda msikitini kusali, kukaa itikafu, anasikia raha kukaa msikitini, hana haraka ya kutoka, basi ujue ni mu'min. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha raaitum rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman, mutakapomwona mtu anaizoea misikiti, basi shuhudilieni ya kwamba ana imani na mtu. Na tofauti baina ya munafiq na mu'min, munafiq anasali lakini anachelewa kuja msikitini na anatoka haraka msikitini. Mu'min yeye huja mbele msikitini na akatoka nyuma msikitini, kwa sababu sikia raha akiweko katika msikiti. Almu'min fil masjidi kasamaki fil bahr, walmunafiqu fil masjidi katairi fil qafas. Mu'min akiwa ndani ya msikiti huwa ni kama samaki ambaye uko ndani ya maji, huwa hataki kutoka, husikia raha. Walmunafiqu, munafiq katika msikiti katairi fil qafasi, ni kama ndege alokamatwa akaingizwa katika tundu akafungiwa, huwa kila saa azengea penyenye au nafasi ya kutoka. Akifungua mlango huyo ameruka. Hiyo ndio mfano ya mumin na munafiki. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amechagua sisi kuwa ni muumini, kuitekeleza sala yetu ya dhuhuri, kuweza kukaa itikaf, kusikia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama yenye kuburudisha moyo wetu katika dini yetu ya Kiislamu, katika mwezi wetu huu wa Ramadhani, na kufahamu mwezi wa Ramadhani ni mwezi gani Ni mwezi ambao unao thamani kama gani? Ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameutukuza namna gani? Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao yatakana mu'min. Mu'min ni yule ambaye imani yake imejaa. Pana tofauti ya mtu ambaye ni muslim na mtu ambaye ni mu'min. Muslim ni yule ambaye yeye ampiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, na akawa ameokoka na kuuliwa au na adhabu. Mu'min ni ambaye alopiga shahada kisha akatekeleza yale ambayo yatekana katika dini ya Kiislamu, akajaza imani yake katika moyo wake, akamweka Mwenyezi Mungu mbele yake, hakuna kinginecho, akawa yeye kila saa anamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndio mu'min kamilul iman. Sasa sisi mu'minin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mwezi wa Ramadhani ambayo ndani yake ameingiza zawadi na thawabu na kila la khairi kwa ajili yako mu'min, kwa ajili yako Mtume Muhammad, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amali ambazo watu wanazifanya, huja sehemu fulani amali ukiifanya yazidishwa thawabu zake. Hizi amali za binadamu ima huzidishwa thawabu kwa sehemu fulani ambayo wewe umeifanya ile amali, au huzidishwa thawabu kwa wakati fulani amali ile ambayo unaifanya. Swala ya sunna katika msikiti wa Makka ni bora mara 1000 kuliko swala ile ya sunna msikiti mwingineo. Rakaa mbili za sunna. Leo utasali rakaa mbili za sunna katika msikiti wa Maka ni ziada thawabu zake mara 1000 kuliko rakaa mbili za sunna katika misikiti mingineyo isiyokuwa msikiti wa Haram ya Madina. Sababu msikiti rakaa mbili katika msikiti wa Haram ya Madina ni bora kuliko rakaa mbili ambayo katika misikiti mingineyo isiyokuwa msikiti wa Haram ya Maka. Maka ni ziada iliyosababisha thawabu ziwe kubwa za zile rakaa mbili ni kwamba wewe uko katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au uko katika msikiti wa Maka, na thawabu zazidishwa katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, sunna ya mwezi wa Ramadhani ni kama faradhi ya miezi mingineyo isiyokuwa Ramadhani. Faradhi ya mwezi wa Ramadhani ni mara 70. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mwezi kama huu ili tuondoshe, tuweze kufuta madhambi ya miezi 11 kwa mwezi mmoja tu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi asema, inna lillahi utaqaa fi kulli yawmin wa layla wa likulli 'abdin da'watun mustajaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Asema ya kwamba Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ya kwamba Mwenyezi Mungu anawaata waja wake na moto. Binadamu, baada wewe kuzawa ukaja duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa amekuwekea sehemu yako motoni na sehemu yako peponi. Una sehemu yako wapi? Motoni. Unaona sehemu yako motoni, peponi. Sasa ukifanya mabaya unafunga mlango wa pepo, unafungua mlango wa moto. Ukifanya mema unafunga mlango wa moto, unafungua mlango wa pepo. Sasa katika mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku anafunga milango ya moto ya watu fulani, kila siku takriban watu 70,000 kila siku. Kwa amri haya, fulani funga mlango wake motoni, haingii tena motoni. Fulani funga mlango wake motoni, haingii tena motoni. Fulani, inna lillahi utakaa fi kulli yawmin wa layla. Ibn Hajar asema kwamba fi Ramadhana, yani fi Ramadhana, apendelea Mtume katika mwezi wa Ramadhani. Katika mwezi wa Ramadhani kila siku watu 70,000 yafungwa milango yao ya moto, inafunguliwa milango ya pepo. Ukifa peponi tu basi mlango wako umeshafungwa motoni, kuna tena fungu la motoni wewe. Lakini utakaofahamu kama namna thawabu inavyozidishwa katika mwezi wa Ramadhani na madhambi nayo yanakuwa ni makubwa zaidi, kwa sababu Ramadhani ni kubwa kuliko la malambana. Kisha akaendelea akasema, na binadamu mja wa Mwenyezi Mungu kila mtana na usiku katika mwezi Ramadhani, hufai katika mwezi wa Ramadhani itakuwa ni mwenye kupoteza wakati, wakati utakapokuwa mlimi wako umenyamaza, humuombi Mwenyezi Mungu, unatizama vipindi, unazungumza mazungumzo ya kidunia, hujui ya kwamba labda wakati ule ndio wakati wa dua yako wewe kukubaliwa. Na katika wakati mwingine ambayo anakubaliwa dua yake mwenye kufunga, wakati pale magharibi kumeisha adhiniwa, inna likulli abdin du'aun mustajabatun inda fitrihi, wakati mtu anapofungua muadhini ni wakati mtukufu ule, ni wakati atakana wewe ujishughulishe na kumwomba Mwenyezi Mungu ili akujibu mambo yako. Lakini sisi binadamu wa leo, sisi Waislamu wa leo, ikiadhiniwa utapigania kula, kusahau hasa dua za sahau. Tumewekewa dua, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu dhahaba dhamma wa talat ruh. Dua zile na dua umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wakati istijaba dua, wakati wa dua kukubaliwa pale. Haitaki uishughulishe na mambo ya kale kadha kadha, la. Baada ya kufungua wewe tende yako tende tatu na kula, elekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umweleze matatizo yako, umweleze haja zako. Ndio wakati wa kujibiwa dua ule, si wakati wa mateso ule, si wakati wa kupitishwa sabasabahala. Na wakati yote katika mwezi wa Ramadhani, mchana na usiku, ni wakati wa mtu kumwomba Mwenyezi Mungu apate kujibiwa dua yake ya duniani na akhera, si wakati wa mateso. Ata Ramadhan mazra'atun lilibadi wa tathiru nufusi min alfasadi faati huquqahu qawlan wa fi'lan wa zadaka fattakhidhu lilmaadi wa man zara'a alhuquba wa ma saqaha ta'awaha nadiman yawm alhasadi. Ata Ramadhan mazra'atun lilibad, Ramadhani imekuja Ni makulima, ni mashamba ambayo ardhi yake ilikuwa mzuri, ni shamba ambayo yenye mbolea, ni shamba ambayo ilopata mvua. Kwa ajili ya sisi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujitokeze, tupande mbegu zetu, tupalilie mimea zetu, litathiri nufusi min alfasadi, kwa ajili ya kutahirisha nafsi zetu kutokamana na ufasidi na maasi ambayo kwamba tulimaasi Mwenyezi Mungu miezi 11, na hasad ambayo kwamba tunakuwa ndani ya nyoyo zetu, na hikdi ambayo kwamba ilikuwa ndani ya nyoyo zetu. Ramadhani inakutia saumu sabri, saumu sabri wa thalathatu ayyam fi kulli yawmin yudhhibna wahra sabri, kufunga shahru sabri, saumu shahri sabri, kufunga mwezi wa subra ambayo ni humo Ramadhani huitwa shahru sabri, na kufunga kila mwezi siku tatu, yudhhibna wahra sadri, huondosha hasad iliyoko ndani ya kifua, yaondosha matatizo ambayo kwamba yasababisha wewe muumini utoke uingie katika unafiki. Imekuja mwezi wa Ramadhani, mazra'atun lilibadi, ni shamba ambalo tumeandaliwa sisi tulilime kwa ajili ya kutahirisha nyoyo zetu na ufasidi. Leo utaona macho yako yapenda kutizama mambo mabaya, masikio yako yapenda kusikia vitu vibaya, mikono yako yapenda kumwasi Mwenyezi Mungu, miguu yako yapenda kwenda katika sehemu ambayo chafu. Imesababishwa na moyo. Moyo ndiyo meswiti ya kila kiungo. Ala inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Katika mwili wa binadamu madanofu la nyama likitengea, basi viungo zako zote zitengea, na likiharibika, basi viungo zako zote ziharibika, na ni moyo. Moyo. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani umekuja kusafisha nyoyo zetu na chuki ambazo kwamba ziko ndani yake, ambayo chuki au dhiki au matatizo madhambi ambayo hutuzuia sisi kufanya ibada. Faaddi huquqahu qawlan wa fi'lan, tekeleza haki ya Ramadhani kwa vitendo, kusali usiku, kusali mchana, kutekeleza faradhi, wa fi'lan wa qawlan, na maneno, kusoma Qur'ani, kuleta nurani, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazadaka fattakhidhu lilmaadi, mwezi wako wa Ramadhani ufanye ndio zawadi wa upemba kwa ajili ya kesho kiyama. Kesho kiyama, kesho kiyama ni siku mzito sana, ni siku ambayo kwamba haina mfano, ni siku ambayo yauma yafiru lmaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in yawmaidhin sha'nun yughnihi. Ni siku ambayo kwamba nzito, lakini sisi binadamu tunaona ni kiama, si kiama tuko nini? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ni siku ambayo kwamba kijana atamkimbia baba, baba atamkimbia kijana, mume atamkimbia mke, mke atamkimbia mume. Kila mmoja aona yeye hajui ataokoka namna gani. Sisi binadamu leo tungejua ambalo kwamba tunaumbiwa, basi hatungepata usingizi wa kulala, tungelikuwa tuna hamu ya kutaka kuokoka na adhabu ambayo kwamba itakuwa kesho kiyama.
Lakini wa inna idha umirna au nuhina kaashabi kahfin aiqadhu niyam. Sisi siku hizi binadamu sasa tukiamrishwa tukikatazwa huwa kama ashabu kahfi tu, aiqadhu niyam, kwa kwamba macho na wamelala. Ndio tuko sisi. Tutamwona mtu unamweleza, lakini hata habari hana. Mwezi wa Ramadhani mazraatun lilibadi, ni makulima. Mwezi wa Ramadhani umekuja kwa ajili ya kutahirisha nafsi zetu. Basi jiandae, jiandae kuchukua zawadi za mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya akhera. Wazadaka fattakhidhu lilmaad, sababu moja ambayo kwamba katika vitu vinavyokushufaiia wewe binadamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakushufaia, Qur'ani itakushufaia, saumu yako ya Ramadhani ndio itaweza kumlekea Mwenyezi Mungu. Mungu ambaye kwamba Nabii Allah Adam ameshindwa kumlekea siku hiyo, Nabii Allah Nuh ameshindwa kumlekea, Nabii Allah Ismail Ibrahim atashindwa kumlekea, Nabii Allah Musa atashindwa kumlekea, Nabii Allah Isa atashindwa kumlekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jawabu lao kubwa watasema ya kwamba Mwenyezi Mungu amekasirika, hajawahi kukasirika namna aliyokasirika, wala hatakasirika tena namna hiyo. Lakini jicho ambayo kwamba atamlekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuombea wewe msamaha ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo lazima ushikane Mtume Muhammad, umpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili ni Qur'ani na saumu yako ambayo kwamba unafunga ndizo ambayo kwamba utaweza kumlekea Mwenyezi Mungu kukuombea wewe Shafaa kesho Kiyama, itakuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuombea Shafaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakubalia Ramadhani, atakubalia, atakubali Shafaa ya mwezi wa Shaaban wa Ramadhani kwa ajili yako wewe. Utaruhusiwa baada ya kwamba wewe ni mtu wa kwenda motoni, lakini kwa ajili ya Qur'an, kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani uliofunga, utakuwa ni mwenye kwenda peponi. Wazadaka fattakhidhu lilmaadi waman zaraa alhububa wama saqaha taawaha nadiman yawma alhasadi.